Na vijana mbalimbali, vijana ambao wanawania viti, nitawapatia nafasi muda sio mrefu. Vijana na nisikie ya kwamba harambee. Ngoja kidogo DJ, ngoja ngoja, nikisema harambee nataka kusikia Maraga. Harambee! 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 Asante sana, karibu Rais.
Asanteni sana, asanteni sana Bwana Neto. Ndugu na dada wa Nakuru, hamjambo? Hamjambo. Nashukuru kuwa pamoja nanyi jioni ya leo. Kwa wale ambao hamjui, Nakuru ni ndio nyumbani kwangu. Nilikuja Nakuru 1977 nikafanya kazi hapa hapa, ndio nilitolewa nikawa jaji wa mahakama kuu, alafu nikaenda mpaka Supreme Court. Kwa hivyo Nakuru ndiyo imenilea kuwa yule ambao niko leo. Nataka kuwashukuru Wakenya wenzangu kwa yale ambao mmetuelezea. Tumeenda Kenya, this is the 18th county. Wakenya wanatuambia yale ambao wanataka, na kitu hiyo ni kitu ambao tumeona sisi wote Kenya, na nimesema mara mingi, Kenya si nchi masikini. Kenya si nchi masikini. Ile kitu ambao inatudhulumu ni ule wizi wa mali ya umma, ule wizi wa mali ya umma, na wale ambao wanaiba hayo mali ya umma ni wale wako kwa serikali ambayo inatakikana kuchunga wananchi. Serikali ambao inaonekana kama wajibu wake kubwa ni kuiba. Tunasema wazi, hii Citizen ni ya nani? Nawauliza, hii Citizen ni ya nani? Ile tumeitwa hii Citizen. Leo kwa magazeti tumeona 1 point something billion imeenda. SHA ni ya nani? SHA ni ya nani? Juzi tuliambiwa 11 billion imeenda. Iko hii I mean, stadium inajengwa Nairobi, Talanta Stadium. Tuliambiwa juzi 11 million imeenda. Auditor General anasema haoni imeenda wapi. Mambo amini inaendelea inaendelea, hata mnajua ile ya Adani. Kitu ambao kilifanya Adani akasimamishwa ni ule ukora ambayo ilikuwa hapo ndani, ili mali ya umma iibwe kupitia Adani, sio kitu ingine. Airport yetu inatakikana marekebisho, lakini kwa ile njia wanafanya ni ya udanganyifu na kuiba mali ya umma. Tunaambiwa tunajengewa barabara, tunataka barabara. Tunaambiwa tunajengewa hii, tunataka hiyo, lakini ukipewa barabara hilo ambayo unajengewa barabara ambayo ingegharimu shilingi milioni 100 inaenda 300, 400. Unaona, hiyo ndio tunasema ile corruption. Corruption sio hii ya shilingi 100 nini nini. Hii serikali amini wajibu wake vile inaonekana ni wizi wa mali ya umma. Mimi sijakuwa mwanasiasa, lakini tumezungumza na watu na mimi nimekubali kuja. Nataka kumaliza ushenzi huo wa kuiba mali ya serikali, mali ya umma. Nataka kumaliza hiyo. Iko dada moja aliniuliza huko, what will I do in 100 days? Hiyo nitaanza hapo, nitapata waziri wa treasury, mwambie hakuna pesa inapita hapa kabla sijaona imeenda inaenda wapi. Tutasimamisha hiyo. Hiyo ndio shida ambayo tuko nayo Kenya. Ukienda hapa mtu akifanya makosa unaambiwa huyu ni bwana mkubwa, hawezi kushikwa. Huyu ni bwana mkubwa, hakuna mtu ambaye anaweza kumgusa. Ushenzi kama hiyo ndio mimi nataka kumaliza. Kenya nikiwa rais, hakuna mtu mkubwa. Mimi nitatii sheria. Nikitii sheria, hakuna mtu mwingine ambaye atasema hawezi kutii sheria. Alafu ukifanya makosa kama ni wizi, unawekwa ndani. Hiyo ndio tunataka kufanya. Dada ulisema juu ya diaspora, we are in touch with them and we are arranging, we know how important.
We are arranging them. Wananchi wa Nakuru, wananchi wa Kenya, kama mnataka Kenya ipone, tafadhali tumalize wizi wa mali ya umma. Tusipofanya hivyo, tutakuwa tunazungushwa hivi, tunazungushwa hivi, lakini vile mimi naona mambo inaenda, mtapata tunaenda kwa Indian Ocean. We can easily go to the Indian Ocean because wananchi hawawezi kuangalia wale ambao wameweka mamlakani wakiiba, wanaiba, unaambiwa hii inaenda namna hii, alafu wananchi hawana hata chakula. Mkinipatia nafasi, nitafanya mpango rahisi sana. Mambo ya SHA hiyo nitatupilia mbali, yote hiyo nitatupilia mbali. Mwananchi anatakikana kwenda hospitali atibiwe na arudi. Ile kodi ambao mnalipa, ile kodi ambao inalipwa ikitayarishwa vizuri italipa utibabu. Watoto wanatakikana kwenda shule kulingana na katiba. Mtapeleka watoto wenu shule kulingana na katiba. Ile pesa iko inaenda. Kama tukichunga mali ya umma isiibiwe, Kenya itapona na tutaendelea mbele. Kwa hivyo nawasihi munisaidie, munipe mkono, muniunge mkono. Nataka muelewe ya kwamba kura kwa Maraga ni kama kura kwako, sababu mimi nitachunga maslahi yako. Na nataka kuahidi kitu moja, mimi sitaiba mali ya umma. Mimi sitakubalia familia yako itengeneze kampuni ya kuiba mali ya umma. Mimi sitakubali marafiki zangu wakuje kuingia kuiba mali ya umma. Tukifanya hivyo Kenya itapona. Asanteni sana ndugu zangu, asanteni sana, Mungu awabariki. Tutasimamisha hiyo